Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa mafundisho haya ambayo yanaendelea na ninaendelea kuyatoa, ninakukaribisha ili tuende pamoja. Na siku ya leo nimekuandalia somo ambalo lina kichwa kinachosema, Je, maisha ya wokovu ni maisha ya kimaskini? Je, maisha ya wokovu ni maisha ya kimaskini? Funika macho na tumwamini Mungu. Mungu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya wakati. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako mtakatifu. Wewe peke yako ndio unayeweza kutusaidia watoto wako kuwa na tafakari iliyo njema, iwe ni asubuhi, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni nyakati yoyote ile, wewe ndio utusaidiaye kutupa tafakari njema. Nitumie mtumishi wako kama chombo tu kwa ajili ya kufikisha kile ulichoweka moyoni mwangu, ili kifike kwangu na kwa watu wengine. Nijalie mimi pamoja na hawa watu, ili Mungu tuweze kuelewa, waweze kuelewa na maandiko, pale ambapo Mungu tutakapokuwa tunapita na kupita na kuyafikia yote ambayo Mungu umeweka moyoni mwangu. Ninampinga yule adui alaye na avurugaye kile kilichokusudiwa kwa ajili ya kuwafikia watumishi wako na watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Basi twende tukaanze somo letu, na kabla sijaanza nipende kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakizidi kufuatilia mafundisho ninayotoa. Nimekuwa nikipata shuhuda mbalimbali juu ya watu ambao wanazidi kubarikiwa juu ya mafundisho ninayotoa, na wengine ambao wanazidi kupokea sawasawa na vile Mungu ambavyo anaachilia vitu ndani yao. Wengine wanazidi kukumbushwa na wengine wanazidi kupata msukumo wa kiutumishi kupitia mafundisho ambayo yanaendelea kutolewa, na wengine wanatolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote ambayo mnarudisha feedback kwangu, na Mungu awabariki sana. Nami nazidi kuwaondoa hofu kwamba tuko pamoja na tuendelee kusonga mbele tukiendelea kutafakari yaliyo mapenzi ya Mungu. Nimesema kichwa cha somo kinasema, je, maisha ya wokovu ni maisha ya kimaskini? Inawezekana hata wewe umewahi kujiuliza kwa habari ya maisha ya wokovu na ukawa na mtazamo au na mitazamo tofauti tofauti ambayo ikawa inatengeneza msimamo ndani yako kama majibu na kujijibu kwamba pengine maisha ya wokovu ni maisha ya kitajiri, au maisha ya wokovu ni maisha ya kimaskini, au bado uko dilema, huelewi kama ni ya kimaskini au ni ya kiwokovu, ya kitajiri bado huelewi elewi. Sasa hebu ungana pamoja nami, naitwa Mbarikiwa Mwasumbwe, ni mwalimu wa neno la Mungu, ili tuende pamoja tuweze kuelewa nini kiko kule ndani. Na siku ya leo nimekuandalia pointi mbili tu ambazo tutaziangalia na tutapata kwa package ya leo kuelewa kwamba maisha ya wokovu ni maisha ya kimaskini au ni maisha ya kitajiri au ni ya maisha ya kinamna gani. Kwanza kabisa kabla sijaanza, nataka niseme hivi kwamba neno wokovu ni mpango wa Mungu wa kurejesha mahusiano mazuri au kurejesha uhusiano mzuri kati ya Mungu mwenyewe na mwanadamu au wanadamu kupitia Yesu Kristo. Najenga msingi wa somo, uwe makini sasa. Nasema wokovu ni mpango wa Mungu mwenyewe wa kurejesha uhusiano au mahusiano mazuri kati yake yeye Mungu na mwanadamu au na wanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 5, maandiko yanasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu au na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo pale ambapo kumetokea ugomvi au tafulani au marumbano kati ya Mungu na mwanadamu, anayehusika kwa ajili ya kuachilia upatanisho aliyepewa nafasi ni Yesu Kristo. Lakini uasi uliotokea kwenye kitabu cha Mwanzo kule, ule wa Adamu kumwasi Mungu, na Mungu kumfukuza Adamu mpaka anaanza kutafuta mazingira ya kumrudisha tena Adamu, ndo anaandaa kitu kinachoitwa uokovu ambao ni mpango aliuweka kwa ajili ya kuhakikisha mwanadamu anakombolewa. Na ninaposema kwa habari ya upatanisho kwamba Yesu Kristo ndiyo mpatanishi, namaanisha upatanisho ni namna ya kuleta maelewano baina ya Mungu na mwanadamu au Mungu na wanadamu. Ni namna ya kuleta maelewano. Kwa unaleta maelewano kivipi? Inaweza kuwa baina ya Mungu na wanadamu kupitia Yesu Kristo. Kwa ile namna ya kuleta maelewano sasa ndio tunaita upatanisho. Alafu kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6, maandiko yanasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa Yesu anafanyika kuwa njia, anafanyika kuwa mpatanishi, anafanyika kuwa yeye ndiye mwenye kuachilia nafasi yawe kufika kwa Baba. Lakini ndani yake nataka uelewe kitu hapa. Ndani yake, maana ya pili, wokovu ni mfumo wa maisha ambao Mungu aliuachilia kwenye maisha ya wanadamu ili waweze kutembea katika mapenzi yake. Wokovu ni mfumo wa maisha ambao Mungu aliuachilia kwenye maisha ya wanadamu ili wanadamu waweze kutembea kwenye mapenzi yake. Sasa ninaposema ni mfumo wa maisha namaanisha nini? Namaanisha kwamba mfumo kama mfumo huwa unakuwaga na key actors ndani yake. Ninaposema key actors, nataka kuzungumza kwa habari ya wahusika, inakuwa na mhusika mkuu. Tunapozungumza kwa habari ya mfumo wa ujima au mfumo wa ubepari au mfumo wa ujamaa, maanake ndani yake kuna wahusika wakuu. Tunaweza kusema labda mfumo wa ujamaa, tukasema labda Russia ni wahusika au ni mhusika mkuu, au tukasema mfumo wa ubepari, tukasema Marekani labda ndio mhusika mkuu, na wengine wapo kama wahusika, lakini kuna wahusika wakuu. Ninapozungumza kwa habari ya wokovu kama mfumo wa maisha ambao Mungu aliuachilia kwenye maisha ya mwanadamu, mhusika mkuu aliyoko kwenye huo mfumo anaitwa Yesu Kristo. Anaitwa Yesu Kristo. Na ndiyo maana huyo ambaye ndio mhusika mkuu ana kitendo kinachofanyika ndani ya huo mfumo. Hicho kitendo kinaitwa kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ndani ya huo mfumo anafanya kazi ya kuokoa, wakati sisi ambao nasi tuwahusika, kwa sababu tunafanyika kuwa wafuasi kwake, tunapomfuata ambaye ni mhusika mkuu, tunaenda kwa kutaka kuokoka. Kwa sisi tunaenda tunatafuta kuokoka ndani ya mfumo, lakini yeye anasimama anaokoa ndani ya mfumo. Kwa hiyo ili uingie kwenye ule mfumo ni lazima utafute kuokoka. Ukitafuta kuokoka unapata kuokolewa, maanake yeye atakuokoa. Akisha kuokoa unakuwa tayari, maanake umeshakubaliwa kuingia kwenye mfumo. Kuokoka, ninaposema kwa habari ya kuokoka, nataka uelewe kwa hii maana. Inawezekana unajua maana tofauti tofauti za kuokoka, lakini kufuatana na somo letu la leo, nataka uelewe hivi. Kuokoka ni kiapo, kuokoka ni uthibitisho, kuokoka ni ukiri. Maanake ni aina fulani ambayo inatakiwa uipitie kwanza, ambayo itatengeneza uhalali wa wewe kuingia kwenye mfumo ambao unaitwa wokovu. Maanake kuokoka ni kipimo mojawapo kinachomchuja mtu ili atoke kwenye maisha yale ya awali ambayo ni maisha ya dhambi, ni maisha yasiyofaa. Ili utoke kwenye hayo maisha ni lazima uchujwe. Kwa kichujio kilichopo kinaitwa kuokoka. Ukishachujwa kwenye hiki kichujio kinachoitwa kuokoka, unakuwa umeingia kwenye maisha mapya yanayoitwa maisha ya wokovu. Maana unakuwa umeingia kwenye mfumo mpya wa maisha. Na kila mfumo unapokuwa unaingia mahali popote, ndani yake huwa unaambatana na mabadiliko. Mfumo wowote unapokuwa unaanzishwa mahali, au unaingia mahali popote, elewa ndani ya haya mambo lazima uwe umeambatana na mabadiliko. Unapokuwa unaingia mfumo, kumbuka kuna kipindi tulikuwa tupo kwenye mfumo wa analogi. Walipokuwa wanatangaza sasa serikali imepokea mfumo wa kidigitali, unataka uingie katika nchi, unaweza ukaelewa kama ulikuwa unaelewa mambo ya analogi. Digitali ilipoingia ilikuja na aina fulani ya mambo ambayo yanakatengeneza mabadiliko. Kwa mfumo mpya unapokuja unakuja na mambo mapya, kwa mabadiliko ni lazima yatokee. Kwa hiyo maanake ukitaka kuingia kwenye mfumo huu wa uokovu ni lazima ukubali kubadilika. Bwana asifiwe. Kwa sababu uokovu ni mfumo wa kimungu ambao umeandaliwa, una mambo fulani ndani yake. Hayo mambo ndio yanayotengeneza mabadiliko ndani ya mtu. Sasa ngoja tuyaangalie kwa ufupi hayo mambo ambayo yapo kwenye huu mfumo wa uokovu. Huu mfumo wa uokovu una jambo la kwanza linaitwa imani. Jambo la pili linaitwa tumaini. Jambo la tatu linaitwa upendo. Jambo la kwanza linaitwa imani, tumaini, upendo. Unapokuwa unalitazama jambo la imani kwenye mfumo, unakuwa unaona kuhesabiwa haki. Unapokuwa unalitazama jambo la imani kwenye huu mfumo, unaona maisha matakatifu. Unapotazama jambo la imani kwenye huu mfumo, unaona neema ya Mungu. Unapotazama jambo la imani kwenye huu mfumo, unaona rehema za Mungu. Unaona Roho Mtakatifu. Lakini ukitazama tumaini ndani ya huu mfumo, unaona kitu kinaitwa uvumilivu. Ukitazama tumaini ndani ya huu mfumo, unajikuta unaona kitu kinaitwa kumtafuta Mungu. Ukitazama tumaini ndani ya huu mfumo, unakutana na kitu kinaitwa maombi. Ukitazama tumaini ndani ya huu mfumo, unaona kitu kinaitwa kusoma neno, kutafakari. Lakini ukitazama upendo kwenye huu mfumo, unaona furaha. Ukitazama upendo kwenye huu mfumo, unaona haki. Ukitazama upendo kwenye huu mfumo, unaona amani. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa sasa ninapozungumza kwa habari ya huu mfumo? Unanielewa? Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, basi sasa na idumu imani, tumaini na upendo, haya matatu, na katika haya lililokuu ni upendo. Msisitizo mkubwa kabisa huu ambao unazungumza kwa habari ya upendo kuwa mkubwa ndani ya huu mfumo, kwamba hayo mambo matatu ni muhimu, lakini jambo lililo kubwa zaidi linaonekana ni upendo. Kwa nini? Kwa sababu Warumi 14:17 neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, badala yake ni haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Na kwenye upendo nimesema, ukiwa kwenye huu mfumo, ukiutazama upendo unaona furaha, unaona haki, unaona amani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Unapokuwa kwenye huu mfumo wa wokovu, ukiona ule upendo, unaona ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo, kwa Mungu ni ufalme. Unanielewa sasa? Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa sasa? Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya maisha ya wokovu, kama ni maisha ya umaskini au maisha ya utajiri, nataka nikwambie kwamba maisha ya uokovu sio maisha ya kimaskini hata siku moja. Mtu asije akakudanganya. Maisha ya uokovu sio maisha ya kimaskini. Labda kabla sijaanza kutoa sababu kwa nini nasema sio maisha ya kimaskini, hebu ngoja nikutazamishe. Ninaposema maisha ya uokovu, mhusika mkuu ni Yesu Kristo, namaanisha wengine wanaokuja na kuingia ndani ya huo mfumo kwa njia ya kuokoka na kuokolewa, hao wanaitwa wafuasi wa Yesu Kristo au Wakristo. Kwa nini wafuasi wa Yesu Kristo au Wakristo? Kwa sababu moja, Yesu ndiyo njia. Mbili, Yesu ndiye mhusika mkuu. Tatu, Yesu ni Mungu. Nne, Yesu ndiye mwenye mfumo. Kwa hiyo kama yeye ni mwenye mfumo, yeye ni Mungu, yeye ni mhusika mkuu, yeye ndiyo njia, maanake yeye ndiye mwenye kuhusika zaidi, alafu sisi tutakuwa wafuasi. Bwana asifiwe.
Sasa nataka nitoe sababu kwa nini mfumo wa uokovu sio mfumo wa kimaskini, kwa maana ya kwamba ndani yake kuna maisha ya kimaskini. Nasema hakuna maisha ya kimaskini kwenye mfumo wa maisha ya uokovu kwa sababu ya kwanza. Ngoja nitoe sababu. Natoa sababu mbili tu. Sababu ya kwanza ni hii: maisha ya Yesu duniani na sababu kubwa ya yeye kuja duniani. Maisha ya uokovu sio maisha ya kimaskini kwa sababu ya maisha ya Yesu duniani na sababu ya kuja kwake Yesu duniani. Maisha ya Yesu kuwepo duniani na sababu kubwa ya yeye kuwepo duniani. Hivi vitu ndivyo vinavyoondoa sababu au maana halisi ya kwamba maisha ya uokovu ni maisha ya kimaskini. Kwa nini? Kwa sababu kitabu kile cha Luka sura ile ya 4 na ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu kwa Yesu Kristo anajidhihirisha kwamba yeye amepakwa mafuta ili aje kuhubiri habari njema kwa maskini. Lakini ukienda kwenye Isaya 61 anazungumza maneno kama haya haya. Nabii Isaya alivyokuwa anatoa utabiri juu ya habari za kuja kwa Yesu, yeye hasemi maskini, anasema ametiwa mafuta. Yesu Kristo ametiwa mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Sasa nataka tutazame. Luka anasema kuwahubiri maskini habari njema. Isaya anasema wanyenyekevu habari njema. Sasa je, maskini ndo wanyenyekevu kwenye nchi au maskini ndo ambao ndo wanyenyekevu duniani? Ambapo Isaya anasema kuhubiria wanyenyekevu, je, wanyenyekevu ndo maskini? Sasa unakuja kugundua kwamba kumbe neno lililotumika kwenye Luka maskini ni neno ambalo lina upana wake. Kwenye Mathayo sura ile ya 4 ya 5 mstari wa 3 neno la Mungu linasema heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa je, Luka alivyokuwa anasema maskini alikuwa anamaanisha maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbinguni ndio unawahusu maskini wa roho? Au alikuwa anawasema maskini wale ambao wana uhitaji, kwa maana ya uhitaji wa mwili, mavazi, kula chakula, mahali pa kulala? Je, alikuwa anawazungumzia maskini wa mahitaji ya mwili au maskini wa roho? Inabidi uwe na upana wa kufikiria ya mambo ili uelewe kwamba Yesu Kristo na mfumo aliokuja nao alikuja ili tuwe maskini au tuwe tajiri. Anasema amekuja kwa habari ili kuwahubiria habari njema maskini. Alafu kwenye Isaya anasema kuwahubiria habari njema wanyenyekevu. Sasa nisikupeleke mbali sana. Kama mtu ni maskini wa mahitaji ya mwili, hivi ili afurahie habari njema unayompa, hivi unafikiri ni habari gani? Ni habari ya yeye kumtoza ushuru au ni habari ya yeye kupata chochote kutoka kwako? Ili iwe habari njema, uwe na hakika ni lazima iwe ya kumuongezea kitu. Aidha ni yeye kupata pesa, aidha ni yeye kupata chakula, aidha yeye ni kupata nguo, aidha yeye ni kuhakikisha ameshiba. Ndo maskini ataona ulichokileta ni chema. Lakini maskini wa roho vivyo hivyo, habari njema kwake ni neno la Mungu, ambalo neno la Mungu linasema nini sasa kwa habari ya mafanikio? Ndo utaanza kuangalia upana. Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiria habari njema maskini wa roho, maanake maskini wa roho wanataka neno la Mungu, na neno la Mungu linasema nini juu ya mafanikio? Sasa kile kitakachosemwa kwenye neno la Mungu juu ya mafanikio, hicho ndo kitakachofaa kutuambia kwamba mfumo wa umaskini wa uokovu ni mfumo wa kimaskini au ni mfumo wa kitajiri. Lakini maskini wa mahitaji ya kawaida, ili afurahie, uwe na hakika lazima umwambie kwa habari ya utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kusema hivi, habari njema siku zote ni lazima ihusishe mafanikio na sio hasara. Kwa hiyo mfumo wa wokovu sio mfumo wa hasara. Jambo la pili, neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 9 na ule mstari wa 9.
Nasema, maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Anasema hivi, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini. Kwa kumbe Yesu alivyokuja duniani, yeye alijiweka maskini, lakini ndani yake yeye ni tajiri. Alijiweka kuwa maskini ili kusudi atakapoondoka au ameshayatengeneza mambo ya watakaobaki ili wawe matajiri. Ndio maana anasema ingawa alikuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana bado hujaelewa ninachosema. Ngoja tuende kwenye kile kitabu cha Mathayo 19:27, alafu tutaenda na Marko 10:29 mpaka 30. Kwenye Mathayo 19:27 tunaona swali ambalo Petro alikuwa anamuuliza Yesu. Anamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Tumeacha. Maana Petro alikuwa anavua samaki, wengine walikuwa watoza ushuru, wengine walikuwa wakulima, wengine sio wakina nani huko. Sasa wamemfuata Yesu, wameacha hivyo vitu vyao, wanauliza tutapata nini basi? Mungu alisema nini kwenye Marko 10:29-30? Alisema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu au kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na uzia, na kutoka ulimwengu ujao uzima wa milele. Unaelewa sasa? Nataka nikwambie mfumo wa uokovu kwa wanadamu ni mfumo wa kitajiri. Yesu alivyokuwa anautengeneza alionekana yeye kuwa kama maskini, lakini siku zote mtu anayetengeneza maisha huwa anaanza katika ugumu ambao unaweza ukamwona maskini, lakini kuna mazingira akifika, hata akifa na umaskini aliyokuwa ambao alikuwa anapambana nao, atakapoondoka wale atakaowaachia ule msingi aliyoutengeneza, unakuta wao wanajikuta wameshakuwa matajiri. Ndio maana Kristo Yesu alikuwa anatengeneza msingi akaonekana kama maskini, lakini ndani yake ameachilia utajiri. Anasema mtapata mara 100 wakati huu ambapo mpo pamoja na mimi, lakini kwa ajili ya ulimwengu ule unaokuja, kule nitakakoenda kuandalia makao, huko mtapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo inakuwa inakupa jibu kabisa tosha ya kwamba maisha ya wokovu ni maisha ya nini? Ya mafanikio. Samani. Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Yesu Kristo. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Yesu Kristo. Kwa unaweza ukaelewa kwamba Mungu yeye ni tajiri. Kama Mungu yeye ni tajiri, maana yake na mfumo uliokuwa umeambatanishwa, kwa sababu ulikuja na upendo. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa ule mfumo uliambatana na upendo. Siku zote upendo una faida, ndio maana upendo ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni tajiri. Ngoja nisiende mbali, tuende pointi ya pili. Pointi ya pili ni maisha kabla ya Yesu kuja duniani. Maisha kabla ya Yesu kuja duniani. Kumbuka kichwa cha somo, je, maisha ya uokovu ni maisha ya kimaskini? Hilo ni swali. Jibu tumesema hapana, sio maisha ya kimaskini. Kwa nini? Pointi ya pili. Wakati pointi ya kwanza tumesema maisha ya Yesu akiwa duniani na sababu iliyomleta duniani. Alafu pointi ya pili nimesema maisha kabla ya Yesu kuja duniani. Maana yake maisha kabla ya Yesu kuja duniani, nini kitakachotupa sababu ndani ya kuamini kwamba maisha ya wokovu ni ya kitajiri?
Iko hivi, nimesema muhusika mkuu kwenye maisha ya wokovu ni Yesu, ambaye nimesema Yesu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo mhusika mkuu kwenye maisha ya wokovu. Sasa Mungu ana mtazamo gani juu ya watu ambao wapo katika kuufuata wokovu? Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 24 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Sasa huyu Mungu tunayemsema ambaye vitu vyote vilivyopo duniani ni mali yake, ndo mwenye mfumo na yeye ndo mhusika mkuu kwenye mfumo, na huo mfumo unaongozwa na tunda la Roho. Sasa je, utakuwa ni mfumo wa kimaskini? Kitabu kile cha Hagai sura ile ya pili mstari wa 8 anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa kama fedha ni mali ya Mungu na dhahabu ni mali ya Mungu na yeye ndo mwenye mfumo na anaongozwa na tunda la Roho, je, wafuasi wake mtakuwa maskini au mnataka kumfanyeje Mungu? Sijui kama tutakuwa tunaelewana hapo. Lakini kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 na mstari ule wa 18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Neno la Mungu linasema kwa habari ya Mungu kwamba ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo Mungu ambaye ndiye muhusika mkuu kwenye mfumo, yeye ndiye anayekupa wewe nguvu za kupata utajiri. Maana yake ni nini? Ukikubali kuingia kwenye mfumo wa uokovu, ndani ya huo mfumo Mungu atakupa nafasi ya wewe kuwa na nguvu za kuhakikisha unakuwa tajiri. Unasema kwa nini? Mungu alivyokuwa anamuumba mwanadamu alimpa mamlaka na kutisha na kutawala. Na kwa sababu hiyo alipoasi, ameingia kwenye dhambi, amemfukuza, alimpokonya na utawala. Lakini anaporudi mwanadamu, anapookoka na Mungu anapomuokoa, anaachilia nafasi ya kumpa nguvu tena kwa upya, ambazo zinampa nafasi ya kutawala, nafasi za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa sasa? Kitabu kile cha Isaya 48:17 kinazungumza kwa habari ya Mungu kuwa ndiye atufundishaye kupata faida. Neno la Mungu linasema hivi, Isaya 48:17, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Unaelewa sasa? Nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Sasa kama Mungu ndo anayekuongoza kwenye njia inayokupasa, ambayo yani wewe unapaswa uende katika hiyo njia, maana ndo sahihi, alafu yeye ndo anayekufundisha kupata faida, hivi wewe kweli unafikiri utaweza ukapata hasara kwenye mambo unayoyafanya na huku umejitoa kwake? Utapata hasara wakati yeye anakupa nguvu za kupata utajiri afu anakufundisha kupata faida. Sasa kwa nini upo kwenye mfumo wa wokovu, umeokoka, alafu uwe maskini? Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri sasa kwa namna hiyo utaweza ukaelewa kwa upana. Msisitizo mkubwa ambao nataka niuachilie katika mafundisho haya ninayotoa, ninaposema je, maisha ya wokovu ni maisha ya kimaskini au ni maisha ya kitajiri au ni maisha ya namna gani? Nataka niachilie nafasi ya Mungu kukujulisha na kukufundisha kwa habari ya mambo mazuri ambayo Mungu ameyakusudia kukupa wewe kwenye maisha ya baadaye na maisha ya sasa. Usitazame uokovu kuwa ni tabu. Usitazame uokovu kuwa ni shida. Usitazame uokovu kuwa ni maisha ya mateso. Usitazame uokovu kuwa ni maisha ya namna fulani ambayo yani ni ya kunyanyaswa nyanyaswa au kufa. Maisha hayo ni maisha ya ukuu duniani hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulikuwa na mtazamo tofauti, ulikuwa unabeza na watumishi wa Mungu, ukiona wakifanya huduma unaona tu wao ni watabishaji tu, ni maskini, pengine wanatafuta tu sadaka Au wanatafuta tu wapate michango ili wasukumwe kimaisha na nini, wamechoka, hawawezi kutafuta fedha pengine au nini, kwa kazi wanaoifanya tu, hebu ngoja tu nimpe tu ya pesa imsaidie tu kwa maisha ya baadaye na nini. Unampelekea mtumishi pesa, unasema imsaidie kwa sababu ni maskini. Maisha ya wokovu sio maisha ya maskini. Unanielewa? Kwa kama umeamua kutoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu, toa sadaka kwa sababu imani yako inakwambia utoe sadaka. Toa sadaka kwa sababu moyo wako umekwambia utoe sadaka, tena ni moyo wa kupenda. Toa sadaka kwa sababu wewe sadaka ni ibada unampa Mungu wako. Usije ukatoa eti kwa sababu unamsaidia mtumishi eti anaishi maisha ya kimaskini. Maisha ya wokovu sio ya kimaskini. Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Acha niombe, ili kama kulikuwa na watu ambao wana mawazo potofu, basi Mungu aweze kuwasamehe. Na kama kuna watu ambao walikuwa wapo kwenye mawazo ya katikati, wanababaisha, hawaelewi ni maisha ya kitajiri au la, wanaogopa hadi kuingia kumtumikia Mungu na nini. Sasa nimewaambia ni maisha ya kitajiri na nimekupa ushahidi wa kimaandiko, sio ushauri wa Mwalimu Mbarikiwa. Ni ushahidi wa kimaandiko, na ndivyo Mungu anavyoniongoza niseme na wewe kwa ujasiri. Unanielewa ninachosema? Kwa ujasiri kabisa. Tunaenda pamoja. Mungu, ninakushukuru, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa ni mwenye nguvu. Ninakushukuru kwa ajili ya kunipa moyo wa kuyakubali yaliyoko katika utumishi ambao umeweka moyoni mwangu, na hata kunipa uhalali wa kuyazungumza haya na kukemea kabisa kwa habari ya kuona uokovu kama mfumo ambao ni wa kimaskini au mpango wa kimaskini ambao umewafanya watu wawe maskini. Si hivyo. Ninaomba Mungu katika jina la Yesu, kama kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafikiria hivyo, basi wamekukosea sana. Ninaomba toba mbele zako, warehemu, warehemu tena, warehemu. Takasa kwa damu yako Yesu Kristo. Ruhusu nafasi ya nguvu yako, uwasamehe, warudishe tena katika zizi, katika jina la Yesu. Waruhusu Mungu aliye hai kupokea nafasi nyingine ya toba, na uwasaidie, wape kujifunza, wape kubadilika kwenye fikra zao, fahamu zao, wapate kuelewa kwamba maisha ya uokovu ni maisha ambayo ni ya ushindi wa kupata mia, wa kupata mara mia zaidi, wa kupata na uzima wa milele, wa kupata utajiri usiopimika. Mungu, ninaomba mimi mtumishi wako nilipoenda kinyume, nimekukosea kiutumishi, nisamehe. Lakini zaidi ya yote,